Tumekuwa tukitembea na nimemsikia mtumishi akitembea kuhusu uthamani wa mwana wa Mungu. Nimemsikiliza somo alilofundisha sana nikiwa nimekaa hapo. Somo hilo mimi huwa ninalo, stage 4 za ukuaji wa Mkristo. Stage 4. Mimi nimekukuta unamalizia na mimi nina vipengele, lakini sifundishi hivyo. Ina hiyo stage ya utoto, watu wengi wako kwenye stage ya utoto. Ukitoka kwenye stage ya utoto unaenda kwenye stage ya ngapi? Hawana. Ukitoka mwana, maanake mtoto ni mtumwa. Ukitoka kwenye mwana unakuja kwenye stage ya rafiki. Ukitoka kwenye stage ya rafiki, hiyo ni stage bado ndogo sana. Mtoto bado ni stage ndogo. Ukija unaingia kwenye stage ya rafiki wa Mungu. Musa akaitwa rafiki wa Mungu. Bado ilikuwa ni stage ndogo. Na kuna watu walikuwa marafiki zake Yesu. Bado ni stage ndogo. Ukitoka unakuja stage ya uposo. So unajuaga kwenye mapenzi ya hamna mapenzi matamu kama ya uchumba, eh? Pale unasikia raha zote kila saa na Yesu. Hakuna kinachokutenga. Mapenzi ya uchumba ni matamu. Ni matamu. Ndio ile unalala kila saa unauliza, umefika? Unafanyaje? Unakula? Umevaa nguo gani? Unasemaje? Umeamka? Nipigie video call. Yaani huyo ndo kila saa yuko kwa Yesu hivyo. Hiyo ni stage ya nini? Ya uposo. Hii stage ya 4 ndio issue kufika. Inaitwa stage ya mke.
Asante.
Stage ya nani? Ya mke. Biblia inatuita sisi ni mabibi harusi. Mtu akifika stage ya mke haguswi. Ukimgusa umegusa mboni ya jicho.
Hallelujah.
Hiyo stage wengi hawajafika. Hiyo stage unageuka kuwa untouchable.
Hallelujah.
Amen.
Amen.